Msikilizaji, basi mahali popote ulipo, karibu. Kama tulivyokuambia pale awali na mwenzangu Bonnie Musambi kwamba hii leo ni bahati iliyoje tumeweza kupata mgeni ambaye si wa kawaida. Wengi watafikiria ni mgeni wa kawaida, lakini si mgeni wa kawaida, ni msemaji wa serikali Kanali mstaafu Cyrus Oguna ambaye yuko ndani ya studio, na tutakuwa tunazungumza naye mawili matatu kuhusiana na janga hili la kimataifa la corona, na tumekuwa tukimuona sana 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 katika vikao na wanahabari akiweza kuelezea mawili matatu, na furaha iliyoje kwamba leo yupo ndani ya studio. Karibu sana ndugu Cyrus Oguna katika studio zetu za Radio Taifa.
Asante, nashukuru ndugu yangu.
Hali namna gani?
Safi.
Nakuona uko chonjo.
Ah, sawa tu.
Naomba ukaribie hiyo mic.
Asante, nashukuru.
Ehe, ya, sauti niweze kuipata vizuri.
Aha. Aha, asante.
Karibu sana basi, bila kupoteza muda, kabla ya kuweza kuwapisha wasikilizaji na maswali yao ambao mengine umeyaona hapo kwenye mtandao wa kijamii, labda tu kwanza tu nianze na yale maswali yangu Bwana Oguna. Labda tu kimsimamo wa serikali, mbona idadi ya waliopona haitangazwi wakati zilizopita tulijulishwa na waziri wa afya Mutahi Kagwe kwamba kuna wagonjwa wanaendelea vizuri?
Naam. Sasa ni mtu mmoja tu, ila kwamba hawa wengine wote hakuna yule labda wawili tu wako katika hali ambapo labda mahututi, yaani si mbaya, lakini hali yao ukilinganisha na wengine 40 na kitu 50 na kitu na saba hivi, hali yao sio mbaya hawa wengine wote, lakini hawa wawili hali yao kidogo si nzuri sana, ila kwamba bado wanapumua, wanapewa matibabu, lakini kwa ujumla yule amepona akaondoka hospitali ni mmoja.
Ndio.
Na sababu ni kwamba ili mtu atolewe hospitali kwamba amepona, lazima awe amefanyiwa uchunguzi mara mbili na kila moja imekuwa negative, ndio kisha ataachiliwa kwenda, kwa sababu katika kipindi wakati kama huo sasa hawezi kaambukiza wengine.
Naam.
Lakini wakati ambapo labda anaonekana vizuri lakini bado kuna virusi, akiachiliwa aende nyumbani, bila shaka ataambukiza wengine. Ndio sababu unasikia kwamba yule ameondoka ni mmoja tu.
Ndio.
Hao wengine wote kwa sasa ni 57. Ina maana kwamba tulikuwa tuko na 59, mmoja akawa alikuwa ameaga bahati mbaya na mmoja akawa ameachiliwa kuondoka. Kwa hivyo kwa ujumla wale ambao kwa hospitali kwa wakati huu ni 57.
Huenda wakitoka hali zao zitakuwa nzuri, ndio tutoe tumaini kwa wale wanaotusikiliza.
Kwa kweli, kwa sababu hadi sasa hawajaachiliwa, ina maana kwamba madaktari lazima wawe wako na uhakika kwamba wanapoondoka wasiwe na katika ile hali ya kuweza kuambukiza wengine. Kwa hivyo wataendelea kupewa matibabu, wataendelea kufanyiwa uchunguzi hadi nyakati ambazo watakuwa katika ile hali ya kwamba wanapoondoka hawawezi wakaambukiza jamii pale nje. Ndio.
Je, serikali ina mipango ya kuweka marufuku ya saa 24 ya watu kutotoka nje, kwa sababu hadi kufikia sasa idadi inazidi kupanda?
Kama serikali tunajaribu kuhimiza watu kwamba wafuate maagizo na maelekezo ya serikali. Agizo ya kwanza ni kwamba uweze kuosha mikono kila wakati unapotumia maji masafi na sabuni pia. Ya pili ni kwamba tuwe katika ile hali ya social distance, tusije tukamkaribiana sana ili kwamba yule mtu ambaye labda tayari ashaambukizwa asije akaambukiza mwingine. Kwa hivyo tuweke ile social distance ya mita zaidi isiyopungua mita 1. Na hizo ndio njia ya kuweza kuzuia kwamba maambukizi yasienee sana. Lakini maambukizi yatakapoenea, kwa sababu labda itakuwa ni vigumu watu kwa njia moja au nyingine kuweza kutii maelekezo na ya serikali, itakuwa ni kwamba sijui itakuwaje kipindi kijacho, lakini ni kwamba serikali inaangazia mambo mengi sana.
Ndio.
Baadhi ya mambo ambazo serikali inaangazia ikitumia mfumo wa multi agency, yani taasisi nyingi zimekuja kwa pamoja, ni kuangalia ni kwamba iwapo tutafikia katika hali hiyo basi itakuwa vipi. Kwa saizi uamuzi haujatolewa, lakini kitu ambacho kinaangaziwa na majadiliano yanaendelea.
Mitandao ya kijamii kuna wengine wanaitumia vibaya. Hivi tunavyozungumza, kuna wengine washaanza kusambaza taarifa kuzua hofu kwamba huenda serikali ikatoa tangazo la watu kutotoka nje masaa 24.
Kuna majadiliano yanaendelea, mchakato huo unaendelea kuangalia kwamba maambukizi yakifika kiwango ambacho sitakuwa ni vigumu yani kuweza kuhakikisha kwa hospitali zetu haziwezi zikamudu vizuri, basi inamaanisha kwamba uamuzi huo utachukuliwa kwa wakati huo. Lakini kwa sasa hivi ni majadiliano yanaendelea, watu wanaongea tukipitia mfumo wa taasisi ili kwamba tuangalie kwa kina zaidi maambukizi yanaendelea vipi. Ndio, lakini kwa sasa uamuzi huo bado haujatolewa.
Kuna swala ambalo umelizungumza muhimu la kuweza kuhakikisha kwamba ile social distance inazingatiwa. Swali langu linakuja kwako Bwana Oguna, katika kivuko cha feri ambao ndo saizi ni center of attraction sana sana, kwa nini ndani ya feri ndio kunazingatiwa kanuni ya mtu kusimama au kukaa hatua chache na mwenzake, ilhali zile foleni wanazopanga wanakaribiana na hata kushikana, na inasemekana kwamba hata wengine hawazingatii kuosha mkono kwa sababu kila mmoja anawania kupanda feri?
Afya mwanzo ni yako wewe mwenyewe. Ni maisha yako mwenyewe. Kwa hivyo iwapo utapata ni vigumu kuweza kupiga foleni ukiweka ile hatua ya mita 1, ni wewe mwenyewe unajihatarisha. Kwa hivyo ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha kwamba ile hatua ya mita 1 kila mmoja amezingatia. Iwapo mtu atapata ni vigumu, anahatarisha maisha yake yeye na maisha ya yule mwenzake yuko karibu naye. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kwamba sisi wenyewe kama wananchi tuchukue jukumu letu, lakini pia tuwe na nidhamu. Ni kitu cha jukumu na nidhamu zikiwa zimeshikiana pamoja. Kwa hivyo sio vizuri kwamba kila kitu ili lifanyike lazima polisi awe pale, lazima mlinda sijui usalama awe pale. Hapana, ni kitu ambacho sisi wenyewe kama wananchi tunafaa tuone tu ni radhi kuweka mita 1 kati yangu mimi na mwingine, kwa sababu afya ni ya kwangu. Umenielewa? Inakuwaje sasa tukiwa kwenye feri ndani tunazingatia mita 1, tukiwa nje ya feri hatuzingatii mita 1? Maana na afya ni ya kwangu. Tunatarajia nani aje anisukume kwamba niweze kuweka hiyo mita 1? Ni mimi mwenyewe. Kwa hivyo naomba tu wananchi popote walipo ni kwamba wazingatie mita 1 wakiwa nje ya feri na pamoja wakiwa ndani ya feri.
Labda Bwana Oguna, hivi vikao vya kila siku vya waziri wa afya, je, kivyako huoni kama vinazidisha hofu kwa mwananchi? Kwa sababu siku hizi mtu akisikia tu saa 10 kamili kuna press briefing ya waziri amekasirika tayari, hataki hata hizo story. Huoni kwamba wanatoa hofu kwa wananchi?
Na unapoangalia nchi zingine wanapeana idadi za wale ambao wameambukizwa na wale ambao wamepoteza uhai kila siku. Ni kwa sababu ya kuweza kueleza mwananchi kwamba wewe unapokosa kujitahadharisha, unapokosa kuzingatia maelekezo na maagizo ya serikali, mambo haya yatatupata hapa nchini. Kwa hivyo kule kuelezea wananchi njia moja kupata wao kuelewa mambo yanavyoendelea. Manake wao hawajui kinachoendelea pasipo na kuelezwa. Tunapokosa kueleza, hofu itakuwa hata na zaidi. Umenielewa? Kwa kule kuelezea ni kuweza kuwafungua macho, wajue kile kinachoendelea na serikali inafanya hatua gani ili kuweza kulinda maisha yao.
Ndio. Wajua Kanali Oguna, jana niliposema kwamba utakuwa mgeni wangu, wengi walikuwa wananiuliza, Rashid, kesho ni Aprili, siku ya wajinga, unatudanganya ama? Sasa Kanali yuko ndani ya studio, sisi hatuongei Aprili. Na mimi namshukuru sana, ni rafiki yangu ambao hakuna hata siku moja ashawahi kukataa simu yangu, na hata leo nilipokuwa naambia wazee hapa atakuja, Rashid watudanganya, yuko ndani ya studio. Wacha moja kwa moja tuelekee kwa maswali ambayo yameulizwa. Kuna bwana mmoja ambaye ni mtangazaji na mwanahabari hapa hapa katika shirika la utangazaji nchini, anaitwa Kennedy Epalat. Anauliza, mwambie Kanali atuambie kwa nini wahudumu wa afya hawajapewa vifaa pamoja na mavazi ya kujikinga ilhali wao ndio wanaweka maisha yao katika hatari. Moja. Pili, hatua gani imechukuliwa dhidi ya maafisa wa polisi walionaswa katika kanda za kamera wakiwadhalilisha wananchi pamoja na wanahabari kwa kuwatandika marungu siku ya kwanza ya Curfew? Tuanze na hili kwanza.
Askari katika ngazi ya kwanza kupigana na janga hili la corona. Na kwa kweli kama serikali tumechukua hatua madhubuti ya kuweza kuhakikisha kwamba wamelindwa vizuri. Kwa hivyo wamepewa nguo za kuweza kuzuia ama kujikinga karibu wote, na mafunzo pia. Umenielewa? Kwa hivyo wale hasa katika hospitali ambazo kwa sasa hivi zinapokea wale watu ambao wanakuja kwa lengo la kupimwa kwa corona. Ukiangalia pale Mbagathi, wahudumu wote ambao wanahusika na mambo haya ya corona wamepewa mavazi ya kujikinga. Ukienda Kenyatta vile vile, unapoenda katika maeneo mengine kama Aga Khan vile vile, hata na pamoja na Nairobi Hospital, wote wamepewa nguo za kujikinga. Kwa hivyo madai kwamba hawajapewa nguo wala si haki. Lakini tunaelewa pia kwamba nyakati ambazo maambukizi yatakapozagaa kila mahali, itakuwa ni vigumu sana. Kama serikali tunaweka mikakati ya kutengeneza hizi nguo hapa ndani, kwa sababu kila sehemu ya dunia zinahitajika hizi nguo za kuzuia. Kwa hivyo mikakati imewekwa na serikali kwamba viwanda vyetu vya hapa nyumbani viweze kutengeneza nguo hizi ili kwamba zisije zikakosekana nyakati ambazo tunazihitaji sana. Ndio.
Hosea Chebi ananiambia, Rashid, tafadhali muulize Bwana Oguna, hivi je, serikali iko tayari kutoa msaada wa chakula kwa Wakenya ikizingatiwa kuwa wengi hawana ajira kwani biashara nyingi zimefungwa? Anatusikiliza kutoka Marakwet East.
Nakumbuka juzi rais alipokuwa akiongea, aliboresha zaidi ile huduma kwa jamii, akaongeza shilingi bilioni 10 kwa mfumo huo wa huduma kwa jamii. Na hii ilikuwa ni kwa sababu kuna watu tayari wamepoteza ajira, kuna watu mama mboga ambao labda biashara haiendi ilivyokuwa hapo awali. Kwa hivyo kule kuboresha hiyo ni kwamba wengi watakuja kuingizwa kwenye mfumo huo waweze kupata hela kidogo, japokuwa kidogo, lakini iweze kuwasaidia. Kwa hivyo kwa sasa hivi hela labda haijawafikia kwa sababu ule utaratibu wa kusukumia hiyo hela lazima uwekwe ikawa sawa. Kuna wageni ambao watakuwepo kwa ule mfumo Kuna wale ambao walikuwepo zamani kwa huu mfumo, kwa sababu hatuwezi toa hela na kuanza kupeana kiholela holela.
Kweli.
Unanielewa? Kwa hivyo lazima kuwe kuna mfumo na mkakati mzuri wa kuhakikisha kwamba ile hela inapotolewa inafikia kwa walengwa. Kwa hivyo hiyo ipo. Ila tu lazima tuseme hivi, nyakati kama hizi nyakati ngumu kwa kila nchi, wala sio Kenya peke yake. Kuna wengi wamepoteza ajira dunia mzima, uchumi wa nchi nyingi hazifanyi vizuri, lakini serikali imeangalia, inazungumza na kuangalia kwamba nyakati ambazo labda kutofika kiwango cha kila sehemu imefungwa, basi tutasaidia wananchi wetu kivipi. Kwa mtu mazungumzo haya yanaendelea.
Na lile swala kwamba kuna wale maafisa wa polisi.
Sasa kuna polisi, kwa kweli lazima tuseme kwamba sio polisi wote. Kwa kweli kuna polisi wazuri mno.
Kweli.
Kuna picha mtandaoni ambao wanasaidia wananchi.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo mmoja ambaye labda kwa katika njia moja au nyingine amevuka mpaka, basi hatua inachukuliwa kwake yeye mwenyewe. Kwa hivyo nyakati ambazo labda kumekuwa na mbegu moja imeoza, sio kwamba mbegu zote zimeoza. Umeelewa?
Ndio.
Lakini pia tukubali kwamba polisi wanafanya kazi katika mazingira magumu sana.
Kweli.
Magumu sana. Umeelewa?
Ndio.
Na kwa hivyo nyakati ambazo na sisi pia kama wananchi tunatii sheria tu. Iwapo ilani imetoka kwamba kufikia saa 1 tuwe tuko nyumbani.
Ndio.
Saa 1:30 bado unarandaranda mtaani. Kwa sababu gani? Umenielewa?
Ndio.
Kwa hivyo tuwe watu ambao tunatii sheria, tunapokuwa nyumbani saa 1 polisi hatakuwa na haja kukusukuma kwamba ingie nyumbani. Wewe mwenyewe utajua tu kwamba imefika saa 1 niingie nyumbani. Ndio.
Bwana Oguna, kuna mmoja hapa anauliza, hujambo Mwamkondo, swali langu kwa kanali mstaafu Cyrus Oguna ni kwa wale watu 1900 serikali ilisema inawafuatilia kwa kuwa walikaribiana au kukutana kwa njia moja au nyingine na wale waliothibitishwa kuwa na virusi vya corona. Je, imeweza kuwajua wako wapi au wamewaweka kwa majumba fulani?
Kile kinafanyika ni kwamba wale wote ambao walikuwa na uhusiano wa karibu na wale ambao wamekuwa na wamepimwa na kupatikana wako na virusi vya corona, hao 1900 wanakuja wanapimwa wote. Wale ambao wamepatikana hawana virusi wanawachwa wanaondoka. Kwa hivyo cha kwanza ni kwamba kuletwa, itakuwa ni vigumu kuwapata wote kwa wakati mmoja 1900 na zaidi. Umenielewa? Kwa hivyo kila tunapowapata tunawaleta, tunawapima, wanakaa pale muda wa siku 14 kisha wanaachwa wanaondoka. Kumbuka ugonjwa huu ni kwamba kisha baada ya siku 5.5 kuelekea siku ya 6 na 7 hizo dalili zitakuwa zimeanza kujitokeza.
Ndio.
Kwa hivyo wapo imefika siku 8, siku 9 ama 10 mtu hajakuwa na dalili, basi na amepimwa akawa yuko negative, basi ataachwa kaondoka. Kwa hivyo wote wamefuatwa na wanazidi kufuatwa, kwa sababu kila uchao tunapata watu wapya. Hawa watu wapya tunapowapata tunafuata sasa mtandao waliokuwa na wao kuhusu marafiki zao, jamii zao, kuweza kuwaleta. Kwa hivyo ni kitu ambacho sio kwa wakati mmoja, haitakuwa ni hiyo 1900 pekee yake, inazidi ikienea. Ndio.
Haya maswali ni mengi. Anaitwa Mohamo Geni kwenye ukurasa wa Facebook anasema, Bwana Oguna, mbona serikali haitaki kutaja walioathirika kwa majina? Pengine kuna hekima gani Bwana Oguna?
Mwanzo tuko na sheria tunafuata.
Ndio.
Na sheria hii inasema ni kwamba ni kitu cha siri. Umenielewa? Ni kama sasa wewe mwenyewe umeenda kwa hospitali ukamwona daktari, kisha daktari anatangaza kwamba Bwana Rashid alikuwa hapa, ako na ugonjwa wa kisukari. Umenielewa?
Ndio.
Tutakuwa tumekuvunjia haki yako. Kwa hivyo hii ni tunafuata katiba inavyosema. Iwapo mgonjwa mwenyewe anakubali kwamba atangazwe hadharani, basi tutamtangaza, lakini itakuwa ni kwa hiari yake mwenyewe, yeye mwenyewe akakubali na pia akapeana idhini hiyo. Kwa hivi sasa hawajapeana idhini, kwa hivyo hatuwezi tukapeana majina.
Kuna swali jingine hapa Bwana Oguna, anaitwa Bwana Tani kutoka Mombasa. Anasema kwamba nauliza Bwana Oguna, yeye pamoja na timu yake yote inayotupa taarifa kwenye kijukwaa kimoja. Anasema huwa mnatumia kijukwaa kimoja, na hicho kimoja mara waziri, mara msaidizi wake, mara pia wewe. Vipi wanapopishana hapo kuongea na kushikashika hicho kiboksi chenye microphone, hawapulizi sanitizer? Wao hawaonyeshi mfano mwema kwanza wa kuosha mkono, hawavai gloves kushika hizo vitu hapo, hawavai mask hadi wakati wa kuongea ama kujibu swali. Kweli kuna corona ama watuchezea sisi?
Corona ipo. Ila swali nzuri sana kwa sababu ni mtu ameona mtu makini kweli.
Ndio.
Umeelewa? Lakini corona ipo. Ila kwamba akiangalia kwa makini pia ataona japokuwa jukwaa ni moja nakubali, lakini sasa tumeweza kubadilishana microphone kwamba kila mmoja kuna yake kwake.
Ndio.
Umeona kwamba pia tumepunguza wale ambao wanaongea. Kwa hivyo utakuta kama labda ni waziri anaongea peke yake, na kama kutakuwa na haja ya mtu mwingine pale kuja kuongea, atapewa microphone nyingine. Tunaendelea pia kuongeza jukwaa la kuweza kuongea, kwamba isiwe ni moja tu. Najua naongea kuhusu labda nchi za nje, unakuta kama ni watu watatu wanakuwa na jukwaa tofauti tatu.
Majukwaa tofauti. Ndio.
Tunaelekea hapo, lakini pia kuna mabadiliko makubwa sana kwa sasa.
Aha.
Mwanzo tulikuwa tumesongamana, tuko wengi sana pale, sasa tumepunguza, tuko wachache mno pale. Lakini pia zaidi hapo ni kwamba utakuta kwamba microphone pia kila mmoja na microphone ya kwake. Ndio.
Bwana Oguna, uko hapa ndani ya studio, kuna mtu alikuwa kwa na wasiwasi pengine social distance yetu hapa. Je, waweza kumwambia tuko sawa ama hatuko sawa?
Tuko sawa, tuko sawa. Hata zaidi ya quarantine hiyo ile ya lazima, kama watatembelewa na jamii zao ama hawawezi kutembelewa. Kwa sasa hivi haitawezekana, kwa sababu atakaa pale kwa muda wa siku 14 peke yake, alafu kisha baadaye hapo ataachiliwa, atakuja nyumbani. Hiyo ni njia moja kulinda wewe pamoja na wao pia, maanake sio kila mmoja kati ya wale ambao tuko nao pale ambao ni 2050, sio kila mmoja ambaye ako na virusi hivyo. Kwa hivyo ni njia moja, na pia hatuwezi jua kwamba kama kuna familia ambayo ako na virusi hivyo. Kwa hivyo ile kutangamana itakuwa ni vigumu sana, kwa sababu italeta mazingira ya kuweza labda kwa mmoja kuambukiza mwingine. Kwa hivyo kwa muda wa siku 14 tunaomba tu wananchi wao ambao wako na jamii pale wasubiri tu, kisha baada ya muda huo watakuja nyumbani, mtajumuika pamoja na wao. Swali lingine kwa ni tiba kuhusu ya ugonjwa huu wa corona, kama tiba itatafutwa na Umoja wa Mataifa ama nchi moja kwa moja kwa kivyao. Nitasema hivi, hiyo ni jukumu la kila nchi, japokuwa Umoja wa Mataifa pia inajaribu kuangalia jinsi ya kuweza kutafuta tiba ikishirikiana na nchi zingine. Lakini pakubwa ni kwamba kila nchi pamoja na taasisi zake za utafiti wanaendelea kutafuta tiba. Ya tatu ilikuwa ni mbona tusipeleke watu nyumbani ila hatuna hela ya kula hapa mjini. Na mi nitaomba kusema hivi ni kwamba unapoangalia kwa makini zaidi utakuta kwamba wazee wetu wako vijijini, babu zetu wako kule, nyanya zetu wako kule nyumbani, na wengine wengi wako nyumbani kule. Tunapoenda nyumbani tukitoroka kwamba hapa labda maisha yatakuwa ni magumu sana, huenda tukawa tunawapelekea maambukizo bila sisi kujua, kwa sababu kwa wakati huu hakuna anayejua kwamba ako nayo ama hakuna ama hana. Kwa hivyo njia nzuri ambayo itakuwa ni sawa ni kwamba kila mmoja akae sehemu alipo, ili kwamba tusiende kule nyumbani kuweza kwa bahati mbaya tu tukaambukiza wale wazee wetu. Na tunashabu kulingana na ile vile tumeona katika nchi maeneo mengine ni kwamba ugonjwa huu ni hatari sana kwa watu ambao ni wazee. Pia serikali inaangalia njia mwafaka ya kuweza kusaidia wananchi kwa busara yake. Serikali sio kwamba imelala, inaangalia kwamba kuna watu wamepoteza ajira, kuna watu kwa sasa hivi mapato yamepungua pakubwa sana. Najaribu kuongea na wafanyikazi, sorry, na waajiri pamoja na wenye nyumba, ni kwamba wasije mtu anapokosa kulipa kodi kwa mwezi mmoja, miezi miwili, tunaomba tu uwe pia ni mtu ambaye ako na utu, mtu ambaye anajali watu wengine, kwamba usije ukamfukuza kwa nyumba kwa sababu amekosa kulipa kodi kwa muda siku, I mean, mwezi mmoja, miezi miwili.
Ndio. Ndio.
Ndio. Alafu
Jopo.
yes, mbona hawatembei wala kwako mjini tu? Kwa kweli sio hawako mjini tu.
Ndio.
Maanake wanayosema kila tunapoongea pale tunaangazia mambo yote ambayo yamefanyika tena kule mashinani katika maeneo za counties. Lakini naelewa pia ni kwamba tunahitaji kuongeza kuelimisha watu katika maeneo zote za humu nchini ili kwamba kila mmoja apate kufahamu kwamba ugonjwa huu wa corona unasambazwa vipi, unakingwa, mtu anajikinga vipi, ili kwamba kila mmoja awe kupata elimu ya kutosha ya kuweza kujikinga kwa corona. Kwa hivyo ni kitu ambacho kama serikali na tunaangazia na ukiangalia labda kesho uende tukafika mashinani kuweza hata kufanya press conference kule mashinani. Ndio.
Kuhusiana na hizi kadi za bima ambapo unaona kwamba insurance nyingi kwamba zimekataa endapo pengine kutatokea mtu atakuwa ameathirika kuweza kuwatibu. Sijui msimamo wa serikali ni upi?
Kuna mazungumzo yanaendelea kwa kweli, maanake ni kitu ambacho serikali inazingatia, inaangalia kwa kina zaidi na uamuzi utatolewa. Japokuwa najua kuna wale ambao walikuwa wamesema katika mashirika ya bima kwamba hawataweza kupeana bima kwa ugonjwa huu wa corona, lakini kile tunasema ni kwamba serikali inajali wananchi wake. Kwa hivyo mazungumzo yanaendelea na uamuzi utakapotolewa basi kila mmoja atafahamishwa.
Kuna watu wana hofu kwamba hii idadi inazidi kuongezeka hapa nchini kila baada ya leo. Je, kuna matumaini?
Hii itazidi kuongezeka bila shaka, iwapo tu watu, wananchi wote kwa ujumla wazingatie maagizo na maelekezo ya serikali. Maanake tunajua hata tunafahamu kwamba hata tunapoongea sasa hivi kuna watu ambao wanazagaa mtaani tu, wanatembea kana kwamba siku kama za kawaida tu. Unapoangalia idadi za nchi zingine kwa sasa hivi tunaongelea kuhusu maambukizi kama 800,000 kwa sasa hivi, kwa leo hii. Hivyo labda kufikia weekend hii itakuwa ni zaidi ya milioni 1.
Dunia mzima, naongea kuhusu dunia mzima, kwa wikendi hii itakuwa ni zaidi ya milioni 1.
Dunia. Ndio. Mhm.
Wale ambao kwa sasa hivi wameathirika ama wamepoteza maisha ni karibu laki kwa dunia mzima. Jamani, tunajaribu kuomba watu tu popote walipo. Hii kitu ni kitu ambacho ni kikubwa, ni kitu ambacho kipo hapa. Lazima tuwe katika hali ambayo ni ya tahadhari tunapoelezwa kwamba tuoshe mikono. Kuna baadhi ya watu, kuna wale ambao wanaosha mikono kwa sekunde 5 tu. Kuna uchunguzi umefanywa kwamba baadhi ya watu wanaosha mikono kwa jumla sekunde 7.
Mhm.
Watu wengi, hata na wewe labda Rashid sekunde 7 tu. Lakini tunaomba tu kwa heshima na kwa kila mmoja kwamba tuoshe mikono zetu tukitumia sabuni na maji yanayotiririka.
Ndio.
Ukizungumza hapa wewe ni sauti ya serikali, na wakati huu karibu kila Mkenya amevunjika moyo na kuna uoga mwingi sana, hali ya taharuki nchini.
Ndio. Kwa sababu gani?
Kila mtu anajiuliza, jamani, nitapata? Tulisikia mwezi huu wa nne huenda tukafikia watu 10,000, jamani kutendaje? Unamwambiaje Mkenya ambaye ana wasiwasi sana dakika hii?
Katika kipindi kama hichi, unapoangalia mambo yanavyoendelea katika maeneo mengine ulimwenguni, wasiwasi ni kitu cha kawaida. Kile tunawaelezea ni kwamba wazingatie maelekezo na maagizo ya serikali. Ni kitu cha msingi na kitu cha muhimu sana. Manake kuna wale ambao wanapuuza kusema kwamba ugonjwa huu ni wa Nairobi tu, ugonjwa huu ni wa Kilifi peke yake, ugonjwa ni wa Kwale peke yake. Wala sio haki hiyo. Ugonjwa uko katika kila pembe na kila sehemu ya hii nchi. Mradi tu kwamba uoshe mikono. Serikali inaposema kwamba usikae karibu na mwenzako kwa hatua isiyopungua mita 1, iwe hivyo hivyo, zingatie hivyo, kwa sababu kwa wakati huu hatujui nani ambaye ako na maambukizi haya na nani ambaye hana. Unaelewa?
Mhm.
Kwa hivyo nyakati ambazo tunapoomba tu na tunaomba wananchi kwamba watusikilize, wasikilize serikali na wafanye kazi pamoja na serikali. Hiyo curfew ni kwamba inapofika saa 1, jamani, kaa nyumbani. Mchana nyakati ambazo labda uko nyumbani, ukae mbali na wenzako. Hata unapoenda sehemu za kazi, kaa mbali katika mita 1 na zaidi.
Mhm.
Ndio.
Naam, labda tu Bwana Oguna, kwa sekunde chache tu tukimalizia, naona muda wetu haunasi, tupate taarifa ya habari. Unawaambia nini wa Kenya kwa sekunde 30 tu, ujumbe wako wa mwisho?
Serikali inampenda kila Mkenya na kila Mkenya ako na haki ya kuishi, ila tu iwapo tutakaidi maelekezo na maagizo ya serikali, basi tutakuwa katika mahali pabaya mno. Tujaribu kuelewa kwamba mambo haya sio mambo ya mzaha, sio mambo ya kudanganya, ni mambo ya kweli. Sasa wakati huu maambukizi yamekuwa katika jamii yetu. Kwa hivyo tuwe katika hali tahadhari mno. Tunapoelezwa kwamba tusiende katika mazishi tukiwa wengi, tusiende tukiwa wengi. Kweli watu watazidi kufa tu, maisha yataondoka, maana yake lazima maisha yaendelee. Lakini tunaposema kwamba iwe ni jamii ya karibu tu peke yake, iwe ni hivyo, maana yake wengine lazima wabaki waendelee kuishi jamani. Ndio.
Bwana Oguna, nakusihi, unajua Wakenya wengi wanasikiliza Radio Taifa, wale wa mashambani, na wanapenda sana Kiswahili. Kwa hiyo tunakusihi wakati ambapo tutakuwa tunakuhitaji mwananchi aweze kupata information, najua Kiswahili chako ni mufti, uje utusaidie bana, ama namna gani my friend?
Asante, nashukuru.
Bila shaka msikilizaji, amekuwa Kanali Cyrus Oguna tukizungumzia masuala haya. Kumbuka Zinga inaendelea na vile vile tutakuwa tukiwa naye juu ya masuala mengi tu sana hapa. Msikilizaji, naona maswali ni mengi, simu ni nyingi, lakini kwa sababu ya muda hatuna budi kukomea hapo. Hii ni KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya.